Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa AN NUSRA TV na At-Tawakkul TV, naam, kama kawaida tulivyokuahidini ni kwamba tutakuwepo hapa katika maeneo ya ofisi za COMIBU. Mashaallah, tayari tumefika, tupo kwenye etaji ya kwanza katika kufanya usafi. Kama mnavyoona kina mama kina baba wameitikia wito, mashaallah, tuko nao hapa katika hali ya kusafisha ofisi yetu. Basi mengi zaidi na imani utaendelea kuyapata kwa sababu ofisi hii ndiyo ofisi ya kitaifa. Yuko hapa Mheshimiwa Mufti, yuko hapa Mheshimiwa Kadhi katika ofisi hizi. Kuna chumba cha baraza la mashehe, kadhalika kuna ofisi pia ya maimamu au baraza la maimamu. Wote hawa ni ngazi ambazo zinapatikana katika jamii ya Kiislamu ambayo ni COMIBU, na zote zinatumikia kwenye ofisi hii. Kwa hivyo ilikuwa ni katika kazi ya kujitolea, tuje kupasafisha pawe na mandhari nzuri, pafanane vizuri. Baada ya video ya kwanza ambayo tulikuonesheni yakiwa maeneo haya yamejaa pori, yamejaa majani, haya ndiyo ambayo yametuleta hapa biiznillahi taala, na nina imani tutatoka hapa tumefikia kwenye hatua nzuri, tutatoka hapa tumejitahidi kuparekebisha na kupasawazisha katika hali ya usawa ambao tutakaowezeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Nitakachokuomba tu, endelea kuwa nasi, endelea kufuatilia TV zetu, utaendelea kupata mengi na kujua mengi ambayo yanajiri kutoka hapa ofisi za COMIBU Nyakabiga. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Nusra TV. Harakati inaendelea mashallah. Naona unaniona nimeshika panga huyo. Sio kazi yake lakini ni nani? Sio kuyangayanga nyama. Ni kukatakata majani hapa mashallah. Tunaendelea katika chumba hiki, naona harakati inaendelea, wanaendelea kumaliza kutoa majani. Mungu amlipe kheri dada yetu hapa mashallah. Na katika chumba hiki tayari wameingia pia. Hii sehemu hapa tumemaliza, na hapa ndo tunataka tuweze kurunda haya maudongo yote, tuweze kuyarunda kwenye sehemu moja, bi maana sehemu zote zibaki bila hakuna nini, bila hakuna udongo. Kwa hiyo sehemu hii ndio imechaguliwa kwamba tutaweka nini, tutaweka udongo hapa mashaallah. Baada ya hapo escalier nadhani mnaziona kama mashallah zimependeza. Yale mamajani yalikuwa yamejaa yameshatolewa, walillahi alhamd. Baada ya hapa pia aka ka corridor tunataka kukata yale mamiti yale ambayo yako juu ya ofisi pale, tuyapunguze, mti ubaki kwa nyuma, haya matawi yenye yameingia kwenye ofisi tuweze kuyakata insha Allah. Kama mnavyoona Alhaqu Dawa walikuwa huku, Alhaqu Dawa walikuwa huku mashallah. Katika hiki chumba naona na binti yetu mdogo mashallah yuko anatusaidia, anatusaidia kabisa kutoatoa majani. Na hapa pia mashallah Alhaqu Dawa wametoa majani yote, kumebaki matafari, na haya maudongo pia tutayakusanya tuweze kuyatoa na tuyahamishe kwenye kile chumba ambacho tumeamua kuweka nini, kuweka udongo. Mashallah Alhaqu Dawa wamejitahidi, chumba hiki wameondoa majani. Kwa hivyo hii ni harakati yetu ya siku ya leo, tunaendelea kupambana nayo. Na humu pia mashallah mkitazama wameshaondoa mamajani, kumebaki mamatafari, na haya matafari pia tutayasomba. Haya matafari tutayasomba inshallah, na huyu udongo pia tutausomba tuweze kuviweka sehemu moja. Sehemu moja inshallah. Kama mnavyoona huku pia kuna Kuna akina dada ambao wako huku. Chumba hiki nadhani kumebaki tu kutoa haya matafari pamoja na udongo katika chumba hiki. Mashallah, mkiona wanajitahidi kina dada kukokotana na majani pale, japokuwa yamebana kwenye kibambazi, ila wanaburutana nayo hivyo hivyo inshallah. Na mwingine hapa naona anapiga kipawa alhamdulillah. Kwa hivyo kazi zinaendelea mashallah, na tuna imani ya kwamba mpaka muda ambao tuliupanga harakati zitakuwa zimekwenda vizuri katika siku ya leo. Kwa hivyo wewe endelea kufuatilia tu TV yako hiyo An-Nusra TV, uzidi kupata ahwali ilivyo. Na haya tumesema tutayakata haya mamiti haya matawi ambayo yamezidi.
Angalia nyuma yako upanga mwalimu.
Naona tulisema tutayakata, atoke hapo huyo dada. Tulisema tutayakata haya matawi ili tubaki na sehemu ambayo ni nzuri inshallah. Na saidizane hapa. Haya, piga hapo Sheikh.
Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu wa baad. Ni kwamba leo tuliamka tunafanya kazi hapo kwenye ofisi yetu ya COMIBU, na katika harakati hizo alhamdulillah tumetembea vizuri, lakini makusudio makubwa tunataka kutoa pongezi kwa Club Islamique pour le Développement et la Coopération ambayo imetudhamini maji ya kunywa. Allah subhanahu wa ta'ala alipe kila la kheri, awabariki, afungulie milango ya riziki na safari nyingine tena watuongeze inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam. Naam, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd.
rahmatullahi.
Kama mlivyomsikia kiongozi wangu Imam Mugisha Daudi, Bureau Regional Buterere na naibu Bureau Regional Commune Ntahangwa, tumepokea ya maji mashallah kutoka kwa hii klebe ya Kiislamu ambayo inahusikana na mambo ya maendeleo na kusaidizana. Kwa hivyo maji haya ni katika sadaka ambazo wamejitolea. Sisi tungeomba kwa wale ambao watakuwa tayari pia kusupport, kwa sababu huu ni mwanzo na hatujamaliza, kwa sababu jumba hili ni likubwa, bado kuna chini, bado kuna barabarani, bado kuna maeneo yanayozunguka ofisi. Hizi harakati zitaendelea siku za mbele, tutaendelea na matangazo yatatoka. Kwa hivyo tungeomba kwa yoyote mwingine ambaye atakuwa na chochote cha kuchangia kama kinywaji. Maji ni muhimu, watu wanachoka, wanatoka jasho. Pakiwepo maji angalau yanasaidia, wanapoza koo, na pia mtu unakuwa umejiandikisha thawabu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tunawahimiza na wengine kujiunga na klebe hii, kusaidizana katika kujitolea mambo ya maji haya, hata na mengineyo, hata zaidi ya maji, hata maandazi, hata chochote kile ambacho kinaweza kupatikana, au hata usafiri. Kuna watu wamekuja hapa wanahitaji pengine hata usafiri, ukitoa kwa steri moja mbili ukawalipia watu wakaja kufanya usafi, unalipwa insha Allah. Njia za kuagiza sadaka tutakufahamisheni kupitia matangazo yetu ambayo yatapita mitandaoni insha Allah. Billahi tawfik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, shukrani wa kiongozi na okay.
Alafu shaka maliza.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa barakatuh.
Kwanza tunakushukuruni kuona mmeweza kupokea kidogo chetu hiki ambacho kimetoka mklebe yetu ambayo tuliita mjina la Kifaransa Club Islamique pour le Développement et la Coopération. Maana ni klebe ya Waislamu ambayo inajumuika katika masuala ya maendeleo pamoja na ushirikiano. Kwa hiyo tuliweza kupata taarifa kutoka katika kundi ambalo limo ndani yake rafiki yetu, mwalimu wetu, shekh wetu, Sheikh Pedaya, baada ya kuona wanawaita watu waje kufanya usafi kwenye jumba hili la COMIBU. Katika watu ambao wanafuatilia fuatilia mitandao, nadhani klabu yetu ambayo ni Club Islamic CIDC walishaona na tangaza tangaza na waomba kila Muislamu atoe mia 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 tu, maana kila mwezi unajihakikishia umetoa 100 MCIDC. Hii inarudia hapa hapa ambapo ndugu zetu walikuja kufanyia usafi. Malengo tumeyasema toka mwanzo ni kwa ajili ya COMIBU. Ndio maana tukasema midhali ndugu zetu waliliwahi hili, lakini yalikuwa ni malengo yetu sisi, si kuliacha jengo kama mnavyoliona, bali ni kulipa sura yake ambayo iliyowekwa kwenye ramani, ili kesho kesho kutwa Muislamu akiangalia jengo lake anasema kweli COMIBU inapendeza, kweli panastahili kupokea wageni, kweli kwa sasa sura ya Uislamu inapendeza. Kila Muislamu kwa sasa Na yatumikie. Tulipata shutuma nyingi na kusema ya kuwa mwe mnataka kuisaidia COMIBU na wakati yao ndio inapata misaada. Wanasahau kuwa hiyo misaada haitulii hapa Mkomibu, wanafanya misaada ni miradi ya fasi nyingine, ile inakuja hapa ni taskia, inakwenda fasi nyingine, ni kwa ajili ya maendeleo ya Uislamu. Laiti ile misaada yote ingelibakia hapa, basi kule nje wasingepata maendeleo, lakini Uislamu alhamdulillah na maendeleo nje. Kwa sasa turudishe sura kwenye ofisi yetu, tunataka huyu uwanja utumike, huyu uwanja uwe na maendeleo ya Uislamu. Kila anayepita anasema kweli ule uwanja umejazwa ndani yake mambo ya Uislamu, na ni COMIBU. COMIBU ni mimi, COMIBU ni weye. Haya ndio malengo ya CDC. Kila mmoja aache shutuma katika COMIBU, yaliyopita yamepita. Kwa sasa tulete maendeleo, tuache tofauti kati yetu, tusukume kwanza kitu, tuwe na maendeleo, kisha kama fujo mtazileta nyuma, lakini tuko na maendeleo. Ila mkikaa mnatia fujo, tutaikalia kulaumiana mpaka tutazikana na hakuna faida yoyote ile tuliyotoka katika ardhi. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam.
Naam.
Tafadhali dakika mbili.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Okay, as you see us here at COMIBU Place, yeah, we came here to support our Mufti, Sheikh Lomba. Yeah, for this job, as you see, there are different sheikhs here and imams. Yeah, we came here to support him. Yeah, because, yeah, as you know, last days, many people, they used to speak COMIBU, they eat money of people. So, but it is not cool. So we came this here in this place in order to support and just to give support our Mufti, yeah, so that every Muslim needs to come here to support him, to clean as we did, you see. Yeah, there are different rooms here, we cleaned all. So which means even if next days you have some support, juice, as you see, there is a club which names CDS. So they gave us water for drinking. If and you have support in order to support our Mufti here at the place of COMIBU, actually we are welcoming you. Wherever you are, different countries like Dubai, America, or here in Burundi, all of you, we are welcoming you in order to support our Mufti. Actually, now it is a good time as to work. So we may stop our talks there outside. So we came here to work in order to support our deen of Islam. No COMIBU, no us. All we are together. As our Prophet Muhammad said in the Hadith, Kullukum alaykum bil jama'. So we have to make and to unify ourselves. If we unify ourselves, everything gonna be well. So we are begging every Muslim, wherever you are, come to join with us in order to support our big Mufti. If you do that, we're gonna have a paradise, inshallah, in the day of judgment. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
AN NUSRA TV, elimu na maendeleo.